Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba ndugu zangu, dada zangu, mmeamka mkiwa salama na mmeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia huwa ninawakumbusha tu, hata kama unaweza kuwa ukisema ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa kilio, hakika umeweza na kuyapitia mengi. Unasema ya kwamba mbona haya yanipate, mbona haya yafike katika familia yangu, ndugu yangu, dada yangu. Ninakukumbusha tu, yani hayo tu yaone tu kama mapito, na Mwenyezi Mungu ya kufikiria mema. Mwenyezi Mungu yuwakujali. Mwenyezi Mungu hata na yeye anajaribu kuona ni vipi ambapo utaweza na kuona, yani na kutoka katika hiyo hali. Haijalishi umekaa katika hiyo hospitali kwa muda mgani, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hajakuachilia. Bado endelea na kumtumainia, bado endelea na kumuomba ukiamini ya kwamba hataweza na kutenda. Ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili kuweza na kutubariki na neno ambalo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nalo, ni kwa sababu yetu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na kama vile ile jina la hicho kipindi ataweza na kutunyunyizia hizo baraka.
Mpendwa mtazamaji, ni siku ingine ambayo ni siku ya maana katika maisha yetu na tuna kila jambo la kusema asante kwake Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo tunapoendelea kuangalia maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu, ningependa tukaweze kumshukuru Mungu pia tunaposoma neno la Mungu kwenye kitabu hicho cha Ayubu kwanza. Na sasa hapa ningependa tukaweze kuanzia mstari ule wa pili hata mstari ule wa tano. Mstari wa pili hata ule wa tano. Na kabla sijaendelea, ningependa tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya mtazamaji, asante kwa ajili ya kunipatia nafasi ya kushiriki naye neno lako asubuhi ya leo. Tunaomba kwako Bwana ili tukaweze kubarikiwa nawe kwa ajili ya uweza wa jina lako Bwana. Asante Mtakatifu, maana utatubariki na utatutembelea kwa njia zako za kiajabu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Ningependa tuweze kuangalia ujumbe huu asubuhi ya leo, ambapo siku ya jana, kama unafuatilia vizuri, basi tuliweza kuangalia maisha ya Ayubu na tukaona ya kwamba Mungu huwapenda wamchao. Na hivyo basi Ayubu alikuwa anapendeza machoni pa Mungu, na hivyo Bwana alikuwa na uwezo wa hata kutoa ushuhuda juu yake. Wanaomtambua Bwana huwapenda, ama wanaomtambua Mungu huwapenda, na vile vile wale wale tu anaowapenda wabariki. Na hivyo tukawa tunaangalia maisha ya Ayubu katika sehemu nne. Tukawa tunaangalia maisha ya Ayubu katika sehemu nne. Na kuna sehemu ambayo tuliweza kuinguzia mchana, sehemu ya maandalizi, preparation. Na siku ya leo ningependa tuangalie baraka za Ayubu. Baraka zinapatikana baada ya maandalizi. Na tunasema ya kwamba ni sehemu ingine ambayo pia tunaisoma katika maisha ya Ayubu. Biblia inasema kutoka mstari wa 2, kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Wakati baraka ambazo zinatujia sisi kama wanadamu zinaanzia kwa familia. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Na tunapoangalia maisha haya ya hawa watoto, unapoenda katika mstari ule wa 4, unaona pia kwa sababu amebarikiwa, unaona nao watoto pia wamebarikiwa. Maana mtoto hawezi andalia wale wengine karamu ikiwa yeye hajabarikiwa. Na tunaona ya kwamba tunapoangalia baraka hizo, tunarudi pia kwa baraka zile zingine. Na hapa hatujaongea labda kulikuwa na pesa ambazo zilikuwa zimewekwa, lakini sasa tumeletewa mali ambayo watu wale walikuwa wanahesabika ya kwamba mtu ni tajiri kulingana na hali yake na vile ambavyo amefunga mifungo yake. Na ndiyo maana mstari wa 3 unaona unatuelekeza na unatuhesabia vile hali yake ilikuwa. Maisha yako baada ya kuandaliwa yanafuatiwa na baraka, na hiki ni kipindi ambacho kina hatari sana kwa maisha ya mwanadamu. Mara nyingine watu wanabarikiwa na wanaacha Mungu. Mara nyingine watu wanabarikiwa wanaacha kutambua Mungu, wanaanza kuabudu baraka ambazo wamepewa. Lakini kwa Ayubu hatuoni hilo likitokea. Tunaona ya kwamba Ayubu aliishi katika kuzingatia yale mapenzi yake, yale mafundisho ambayo alianzishwa nayo kutoka pale utotoni, ambayo tuliangalia na misingi ambayo iliwekwa juu yake. Na pale ndio tunaona ya kwamba jambo ambalo linathibitisha ya kwamba Ayubu hakuacha licha ya kwamba amebarikiwa zaidi ni mstari wa 5. Tunaona ya kwamba basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Amebarikiwa, lakini vile vile anataka kuunganisha familia yake na Mungu. Na Biblia inasema kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote. Na hapa ni changamoto kwa wale ambao labda wananipata, wananisikiliza asubuhi ya leo, wale ambao tunashiriki pamoja ujumbe huu. Amebarikiwa. Hatuoni mahali ambapo alitoa watoto wake akaenda labda kuchukua ali aweze kufunga familia yake, lakini tunaona ya kwamba aliwatolea watoto wake sadaka. Na hapa ndipo ninapata nguvu ya kufundisha ya kwamba Sadaka inasimamia maisha yetu. Ndio maana tunaona ya kwamba alienda asubuhi na mapema na kutolea kulingana na hesabu yao. Na jambo la maana ni kwamba huenda labda hawa wameenda kinyume na njia za Mungu. Huenda hawa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Huenda wamekosea Mungu kwa karamu zao ambazo walikuwa wanazifanya. Wakati huu na kipindi hiki cha baraka ni kipindi cha hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Unapata ya kwamba tumebarikiwa. Siku ya ibada ni siku yako ya kuingia shambani. Umeruhusu wageni waje kwako, au mtambui Mungu, na ni yeye amekubariki kwa akili, kwa mali, kwa chochote kile ambacho uko nacho, au mtambui hata kidogo. Tunaona ya kwamba Ayubu aliamka asubuhi na mapema kwa ajili ya familia zake. Na ndiyo maana tunaona uhusiano, aliendeleza uhusiano wake na Mungu. Alitambua Mungu ya kwamba ni yeye amembariki, amembariki na hawa watoto na amembariki pia na mali yote. Kwa hivyo akampatia maisha, akapatiana familia yake, na huenda pia amepatiana na hata mali yake mikononi mwake. Na ndiyo maana Ayubu anatufundisha sisi kama kanisa la Kikristo, sisi kama ndugu katika Yesu. Ayubu anatufundisha ya kwamba ni vizuri tumtambue na tutembee pamoja naye, maana ni yeye tu anapeana baraka. Haijalishi umepata kiasi gani. Kuna siku moja unaweza amka ukapata hauna kitu. Kuna siku moja ambayo unaweza amka ukapata kila kitu chako kimepotea, lakini jua ya kwamba maisha yako hata yakipotea, Mungu anajua ya kwamba yako mikononi mwake. Mpendwa mtazamaji, mpatie Mungu katika nafasi. Mshukuru kwa ajili ya baraka ambazo amekupatia, na zile zingine anatazamia kukupatia. Mshukuru Mungu, mpatie nafasi ya kwanza katika maisha yako, naye atakuelekeza. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Baba, umetubariki na baraka za kila aina. Baba, tunaomba hekima ili tukazitumie kwa ajili ya uweza na utukufu wa jina lako, na zaidi ya yote tukakutambue ya kwamba wewe ndiye upeanaye, wewe ndiwe mfalme unayebariki watumishi wako, na ukiwabariki mfalme utafurahia wakati tunazifanyisha kazi baraka ambazo umetupatia kwa ajili ya utukufu wako. Baba, siku yote ukatubariki na ukaandamane nasi ukituongoza katika yote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Hii leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kuendelea na kutufundisha tu maisha ya Ayubu, na tumeweza na kuona ya kwamba hata kwa sababu ya kujitolea kwake Ayubu, kwa sababu ya msimamo wake kusimama imara, kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumjua yeye na kumweka mbele, yani kumweka mbele, sio kumweka nyuma ama katikati. Kupitia hayo yote yake, hata watoto wake waliweza na kubarikiwa. Je, ni kipi ambacho umeweza na kukitenda ama kukifanya ambacho kinaweza na kufanya hata familia yako kubarikiwa, ambacho kinaweza kufanya hata watoto wako wakafunguliwa milango mingine? Je, wakati ambapo umeweza na kuinuliwa, wakati ambapo umeweza na kubarikiwa, huwa unasahau kumtumikia Mwenyezi Mungu? Maana kuna wengi huwa wanasahau wakati ambapo ulikuwa unapitia magumu, ulikuwa unaomba kila wakati, na wakati ambapo umeweza na kubarikiwa, Mwenyezi Mungu ameweza na kukumbuka, hata umeanza na kusahau. Unaona ya kwamba hata kuenda kanisani kwa siku ya Jumapili, unaona ya kwamba ni kama yani unaharibu tu wakati wako. Unasema mimi niko busy, hamuoni niko na kazi mingi, hamuoni hapa, hamuoni biashara yangu. Lakini unasahau kuna Mungu ambaye aliweza na kukubariki na hicho ambacho uko nacho. Mbona usahau?
Ayubu alikuwa anatolea hata mpaka watoto wake anawatolea sadaka, maana alikuwa anasema ya kwamba sijui mahali ambapo waliweza na kufika, waliweza na kwenda, sijui kama waliweza na kukosea mbele za Mwenyezi Mungu. Je, au wako wewe unawatolea sadaka ama vipi? Sadaka huongea sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka huongea sana. Toa sadaka ni kwa sababu ya hiyo familia yako. Toa sadaka ni kwa sababu ya huo mume wako. Toa sadaka ni kwa sababu ya huyo tu bibi yako au tu watoto wako. Toa sadaka. Ninajua wakati ambapo yani huwa mnaambiwa hivyo na mnafundishwa hayo, mnaona ya kwamba wahubiri ni kama wanakosea. Lakini kumbuka ya kwamba kuna mtu ametoa mali nyingi, vitu za dhamana, akaweza na kuenda kwa mganga ili akaweza na kutoa kafara, yani akaweza na kutoa sadaka ni kwa sababu ya kuona vile ambavyo anaweza na kukuangamiza, kwa sababu ya kuona vile ambavyo anaweza hata na kuangamiza hata kazi yako, ili akaweza na kuona ya kwamba hata hiyo biashara yako imeweza, yani imeweza na kuisha tu hivyo. Ametoa hiyo sadaka. Na wewe kuambiwa ya kwamba toa sadaka ni kwa sababu ya hayo mambo yako ambayo huwa unayafanya, unaona ya kwamba ni kama wale ambao wanakuambia hivyo hawaelewi, lakini kuna sababu. Sadaka unena sana. Sadaka tu. Jaribu na utaweza na kutoa ushuhuda. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Shalom.